Jirani huku inaitwa Zero Planet Ice FM. I go by the name Gami D, Gami Dizo, Gami the Doctor, tiba ya burudani. Nilikujuza napiga story na Nas, lakini pia tutapiga story na B2K kwa time hii hapa itakuwa fresh. Tuanze na Nas ambaye tumeona yeye ndo ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na B2K ni miongoni kati ya watu ambao wamelike posti hiyo yenye zaidi ya like 134. Yo, what's up Nas?
Ndizo sasa.
Kama kaa.
Poa, inakuwaje?
E bana mzuka, nataka tupige story kidogo mzee.
Hapo haina mambo.
Oye, kuna posti umeiposti Instagram ukawa umeandika hivi, ukasema kikawaida mi sio mtu wa makiki kama wengine. Sema mdogo wangu B2K umenikosea sana, na unajua hivi mimi, unajua mimi ndo nimekupokea town, nimekupeleka studio zote na ndio mtu wa kwanza kukufanyia interview ya TV pale Star TV. Hata ulipofukuzwa getini nilijaribu kukutetea, leo wewe kunizungumzia mi vibaya na vingi na vijua sitaviandika, fanya kunitafuta mwenyewe kabla sijaweka mambo yako next post na vitu kama hizo hapo mzee. Hicho ndo kitu ambacho umekiandika kwenye ukurasa wako wa Instagram. Nataka kujua nini ambacho kinaendelea kati yako na B2K.
Ya, ujue sisi ni binadamu au sio mzee?
Yeah.
Kwa hiyo kuna kule labda mtu kujisahau, ushanielewa? Sasa mwisho wa siku mtu unawezekana ukawa umemsaidia vitu vingi, lakini pia akawa hajaona umuhimu wako, lakini bado akawa huyo huyo ndo akawa anaendelea kukusnitch kwa watu wengine, kukuongelea vibaya. Sio, umenielewa ndugu yangu? Ya, kwa hiyo issue ilianzia hapo, kwa sababu kuna vitu vingi tu nilikuwa naambiwa na watu na nini, nikawa napotezea kwa sababu najua mdogo wangu na nini, mitikasi mitikasi mingi naona akawa kama anaizungumza, kwa hiyo mimi nikaamua kukausha. Sasa nimeona kama yamezidi hivi, ndio maana nikaamua ni mchane, labda ataelewa, atabadilika, labda akiona mitikasi hiyo, na ndio maana nikamwambia na nitaweka mambo yako yote soon, nitawasanua watu, kwa sababu mi yani anafika town, mimi ndo mtu wa kwanza kumpokea na kuanza kumsaidia. Studio yoyote kubwa, Maximizer namkutanisha naye mimi, Mr. T Touch mimi ndo nayemkutanisha naye. Watu kibao tu wanataka kumpiga hela, lakini nimempush mpaka pale alipofika. So mwisho wa siku ukitaka kwanza kumzungumzia mtu vitu vingine vya kisnitch unakuwa una fail.
Oh yeah. Na yeye pia ameposti posti moja hivi, kamposti mshikaji amevaa jezi ya Arsenal, akaandika moja kati ya watu muhimu na aliyenipa urahisi wa kufanya mambo yangu katika uharaka nikiwa da na huyu bro. Namkumbuka wakati bro Tiger Mnyama akitambulisha wimbo wangu nilifanyia Wasafi TV. Kuna mtu na maneno mengi mengi, mshikaji anaitwa Fred Leonard. Je, ule ujumbe ulikuwa unakulenga wewe au ni aje?
Ah, no, mimi hivyo sihusiki nazo kwa sababu hayo ni mambo ya usafiri. Yeye anafanya muziki. Na mimi si wakati anakuja town alikuwa ajui anaenda anaanzia wapi na anaenda kuishi wapi labda au mitikasi hiyo, si kama umenielewa. Kwa hiyo mimi alikuwa anasafiri, huyu alikuwa anadili naye na mambo ya usafiri nafikiri.
Oh yeah.
Yeah, so kwa sababu mimi alipofika tu mtu wa kwanza kunicheki nilikuwa mimi, na mimi ndo mtu wa kwanza kumfanyia interview ya TV. Ndio maana nikamchana na nikamwambia bwana, unafika mimi sikuangalia vile watu walivyokuchukulia, lakini mimi nilikupokea hivyo hivyo. Na nikaamua kukufanyia interview ya kwanza ya TV wakati niko Star TV.
Na umeandika kwamba kuna siku alikuja TV wakamtimua. Hii story imekaaje? Ilikuwaje mpaka wakamtimua?
Yeah, iko sawa. Sio yeye tu, yani wasanii wengi tu walikuwa wakifika getini pale wanafukuzwa na nini. So kwa sababu watu walikuwa wataki wale underground, yani ukirekodi vipindi vya TV watu mabasi au nini wanakuwa wanakaza hizo. Bwana, hapa tunataka wasanii wakubwa, tu interview za wasanii wakubwa. Kwa hiyo wale underground walikuwa wanafukuzwa pale getini na nini. Sometimes unajisikia vibaya. Si kama umenielewa ndugu yangu. Kwa mtu unakuwa umempigania lakini anakuwa haoni vile ambavyo ulikuwa unafanya, una fight.
Oh yeah.
Anachukulia urahisi.
Watu wanasema huenda kinachoendelea kwa wakati huu hapa ni kiki ambayo unaiandaa kati yako wewe na B2K.
Ni kitu ambacho kiko sawa, hakiwezi kuwa kiki. Kwa sababu kama ni kiki, sidhani kama ningeweza kufanya kiki kwa mdogo wangu kama yule.
Kuna ngoma ambayo umeshafanya na B2K?
Yaani hata ikiwepo ngoma, ila kuna vitu baadhi lazima mtu umwambie mtu, umkumbushe, umchane, umwambie ukweli. Hiki ni kitu cha kweli na nimeamua kumchana ukweli. Kwa sababu sio mimi tu ambaye kanizingua, na maana kuna watu wengine pia wengi ambao pia nilipata lawama zake hizo.
Kwa maana hiyo tutegemee kolabo kati yako na B2K.
Hapana. Unaweza kuniuliza maswali hayo mzee.
Lakini tayari mmeshafanya ngoma hiyo na B2K mzee.
Hakuna ngoma mimi kanishirikisha, lakini so sijajua.
Yeye, mimi sielewi chochote. Ila kwa vitu ambavyo mimi nilikuwa nimevizungumza, nimezungumza kwa sababu yangu mimi binafsi.
Kwa hiyo hiyo ngoma alivyokuambia amekwambia anatoa lini?
Hajaniambia chochote kwa sababu bado mimi naye hatujapiga story mpaka sasa hivi. Ingawa naona na yeye pia watu wanatumatuma message za kutukana kwa upande wake na mitikasi kama hiyo. Even mimi na yeye tumekutana, nafikiri yeye alikuwa na show yake na mimi nilikuwa na show yangu sehemu nyingine. Kwa tukakutana tu ile kwenye wakati wa kwenda hoteli, ni hivyo kila mtu akaendelea na mitikasi yake.
Kwani lini mara ya mwisho umepiga story na B2K?
Wiki tatu hivi nafikiri. Wiki tatu, yeah.
Oh yeah. Na video labda mmeshashoot ya hiyo ngoma ambayo mtakuitoa au ni aje?
Mzee sana. Na vile tumeshoot vipi? Hatujaonana na mtu.
Na nataka nifahamu tu mzee, nataka kufahamu.
Sasa video gani sasa mzee?
Sio hiyo ngoma ambayo umefanya na B2K?
Ngoma zitakuachana nani?
Na B2K.
Hapana. Mimi siachi ngoma yoyote. Yeye labda ndo ataachia ngoma.
Kwani? Oh yeah. Sasa B2K kuna vitu unavyosema kuna vitu anaviongelea juu yako, vitu gani ambavyo anaviongea?
Sasa unajua sisi ni hii ishanitokeaga hata kwa wasanii wengine. Unajua msanii wote, ingawa sisi mimi mtu yote, mimi asilimia kubwa wasanii wote wa mkoani, yeyote anaenda mjini lazima tagi kubwa sana ni kwa kwangu. Ingawa mimi siwezi nikaenda sehemu nikamwambia Gamidie ujue nimemsaidia fulani, nimemsaidia fulani. Alafu mtu wa maisha hayo kabisa. Si kama nielewa. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kwamba mimi ninapokuzungumzia Bwana Gami pembeni tofauti. Iko siku hizo habari zitakuja kukufikia hata kama sio leo. Si kama umeelewa? Yaani kuna watu wanakuwa wanadisi labda harakati zako ambazo unazifanya, afu wao watu wewe umewasaidia. Sasa hichi kitu hakiwezi kuwa sawa, sababu kila mtu ana fungu lake na kila mtu ana maisha yake na kila mtu Mungu kampangia. Ndio maana unakuta leo kina Piele wale wamezeeni kabisa. Mungu ndo nafasi yake kampa sasa hivi. Kwa hiyo kila mtu ana muda wake na kila mtu ana nafasi yake kwa muda wake.
Asante kwa maelezo. Hujajibu swali langu. Kitu gani ambacho B2K anakuongelea wewe mzee?
Hivyo vingine sasa ni vitu vya ndani kabisa, yani ambavyo siwezi mimi kuvizungumzia, lakini ni mitikasi hiyo, yani mitikasi hiyo wewe kama wewe mwanaume utakuwa ushaielewa.
Ugomvi wa madem.
Hasa vile mademu wapi na wapi inabidi gaipa.
Okay. Haina noma. Fresh, so then sio kesi mwanangu. Jambo la kukamilisha.
Kikubwa labda support tuendelee, au sio? Support muziki mzuri na tusaidiane pale panapowezekana. Yeah, yani unahisi una nafasi ya kumsaidia mtu, msaidie kwa muda huu ambao unaonekana.
Na tuwe tayari pia kupokea ngoma yenu hiyo ambayo soon inaweza katoka.
Sawa jamaa bwana. Oa fresh bwana, ila noma.
Yo. Bana poa, sio Dennis sio kesi pamoja.
Ila noma.
Yes, yo mshikaji anaitwa Nasi ambaye ameandika maelezo fulani hivi Instagram ya kuonyesha kwamba kuna ugomvi ama B2K kuna kitu ambacho amekifanya sicho. So tumepiga story na Nasi, itabidi pia tupige story na B2K hapa tuweze kupata story kamili kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea. Hii inaitwa Amenituma ya kwake Nasi. Enjoy kwenye ZP. I go by the name Gami D, Gami the Doctor, Tiba Burudani.
Ice FM.
Amenituma niwaletee habari njema kuhusu jina lake, najua wengi mmemsahau. Kwanza na kuomba unisamehe niliyokosa, napiga goti mwenye njaa amenituma niseme na
Ice FM.
Majirani huku.
Majirani huku.
Zero Planet.
Bana, ngoma hii hapa kwake B2K ndo ngoma ambayo kwa sasa ipo kwenye ramani, inaitwa Mwambie au vipi bana? Yeye umemsikiliza vizuri sana DJ Nas na kila ambacho tumepiga naye story na vitu kama hizo hapo. So nishampata B2K, inabidi pia naye aweze kutupatia mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Yo yo B2K.
The Don gani doctor?
Yes, mambo vipi mzee?
Sasa inakuwaje?
Mzuka nange, bado uko town man?
Eh, jamaa.
Naona harakati zinaendelea kama kawa.
Ananiomba korabo japo kuna hitilafu fulani ilitokea. Ngoma ameniomba korabo lakini ngoma hazijafanyika bado. Nasubiri management yangu na yake zikae kwa sababu kuna hitilafu fulani ilitokea.
Kwa hiyo huyu Nasi amekuomba kolabo, manake naona mapema tu umeanza kujisema amekuomba kolabo. Na yeye kuna post ameweka Instagram na amekutagi pale, ameelezea kwa urefu sana kwamba umemkosea namna gani vipi. Kwanza umeisoma hiyo posti?
Yani nimeisoma.
Baada ya kusoma ule ujumbe wa Nasi nikaona kama ni kiki fulani ambayo mmeamua kuitengeneza wewe na Nasi. Je, ukweli upoje?
Kwanza zamani sana kipindi hicho na wasiwasi, nakumbuka brother Nasi alishawahi nifanyaga kitu ambacho mimi sikukipenda binafsi wakati naanza kipindi kile. Hata kama ni mtu anakuwa anaanza anakuwa na maisha magumu, basi tukii kumkashifu mtu na kumtamkia maneno ambayo sio, si umenielewa? So mimi mkumbusha dogo kwa niambia bwana dogo da fanye collab, nikamwambia sawa bro, inawezekana, lakini kumbuka ushawahi kunipiga kipindi kile na kuomba support. Kwa mimi Nasi wao ameshawahi kunipiga serious, yani sio uongo.
Kwa nini alikupiga?
Nilikuwa tunaomba ni support kipindi kile, yeye alikuwa media fan, nikamwomba mwanangu naomba ni support, akaniambia una shilingi ngapi? Nikamwambia da, sasa hivi sina hela bro, niko mimi kama mimi. Akachukua simu yangu, nakumbuka ilikuwa Nokia zile OG. Akachukua simu akasema muziki gani unafikiri muziki gani unafanya muziki bila hata nani? Una hela, muziki gani unafanya una hela, wewe msanii gani wewe? Akanidharau dharau pale, basi akanipiga akaondoka. Nikamwambia da, basi poa bro. Kwa alipokuja kuniomba collab nikamwambia, nikamkumbusha, nikamwambia vipi bwana, mbona huyu unasahau ulishawahi kunifanyia moja mbili tatu? Akapanic akasema ah bwana sina nini. Basi tukaongea ongea akaondoka, la amepanic hizo yani.
Na hiyo ngoma ambayo amekuomba kolabo mnatarajia kurekodi lini?
Sidhani kama nitafanya collab aise, labda yaani sijajua, yani labda watu fulani waingilie kati, lakini bado hatujafanya.
Kwa nini unaamua kutudanganya B2K?
Hapana, mimi sidanganyi bro, serious. Ni kweli Nasi ananiomba collab, lakini ni bado haijafanyika bado kabisa.
Kwa nini unatudanganya wakati Nasi ametuambia tayari mmeshafanya kolabo?
Ah, muongo huyo, hatujafanya collab bwana, muongo.
Na inaonekana karibu inaweza kaa inatoka hiyo kolabo mzee.
Muongo. Kama ameongea hivyo ni yeye basi anatafuta pa kuendea, manake da moja kati ya underground sugu kusini ni DJ Nasi.
Umeona maneno yenu. Kwa hiyo tunaaminije sasa kama sio kiki ambayo mnatengeneza hapa?
Ni kweli mimi kama nilivyoongea sijadanganya bro, kwamba kweli Nasi ameshawahi kunifanyia kitu kibaya, na wakati ananiambia kwamba bwana tufanye kitu, nilipokuja kumkumbusha kile ambacho alinifanyia nyuma ndo akachukia, akaona ah dogo Nasi vipi, mbona huwa asahau sina nini, akaanza tulikuwa wengi wengi, mbona mpaka wakina polisi wakina nani. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa napita Iringa, nilikuwa naenda kwenye show Dodoma. Basi tulivyoongea ongea pale ikaishia hapo, japokuwa akaendelea kunicheki, akanicheki na brother yake mmoja hivi, ah bwana dogo msamee aishe, fanyeni kitu sijui nini. Nikamwambia sawa tutafanya, lakini muda bado.
Na nimeongea na Nasi mwanangu, wakati naongea na wewe nimetoka kuongea na Nasi hapa, ametuambia yeye ndo amekupeleka kwa Mr. T-Touch, yeye ndo amekupeleka wewe mjini, yeye ndo amekupeleka wewe kwa Maximizer na vitu kama hizo mzee.
Sio kweli, kwa sababu Nasi hata Maximizer hajawahi kuonana naye, kwanza hamjui. Yeye Nasi hata Maximizer hajawahi kuonana naye, na kwanza hamjui.
Oh yeah. Kuna posti moja alikuwa ameiposti Instagram, na wakati ameiposti ile posti mshikaji mmoja hivi alikuwa amevalia jezi ya Arsenal, ukaandika moja kati ya watu muhimu na aliyenipa urahisi wa kufanya mambo yangu kwa haraka nikiwa da ni huyu bro. Nakumbuka wakati bro Tiger Mnyama akitambulisha wimbo wangu niliofanyia Wasafi TV, kuna mtu alikupigia simu kuwa yeye yuko da na atakusapoti kwa usafiri, tena ni bure. Na huyo bro, na mpaka kesho yake ukienda ndo wanapokea na vitu kama hizo. Anaitwa Freddy Leonard, umeandika hivyo kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Ya, ni kweli, ni kweli. Yule brother alipiga simu, akasema bwana, mimi naomba ukiwa unakuja Dar kufanya harakati zako, utakuwa unatumia gari yangu kwa gharama zangu zozote, ukitaka kula, kulala, kila kitu kwangu mimi. Na hajawahi acha kufanya hivyo. Siku nikifika nafikia kwake, anatembelea gari yake, yani nafanya ninachotaka kila sehemu ambayo ninafika, yani nafanya vitu vyangu kwa urahisi kulingana yeye ananipa usafiri, nachagua tu nitembelee gari au nitembelee bodaboda, vyote ni vya kwake na sijazi mafuta yangu hata kidogo. So ni mtu ambaye amejitolea sana na ananisupport sana.
Oh yeah. So kwa ule ujumbe ambao ulikuwa umeuandika kwenye ile posti, ilikuwa ni kumwambia Nasi kwamba huyu ndo mwenyewe, yani kwamba ilikuwa inamlenga DJ Nasi.
Ya, kweli bro.
Okay, sawa sawa. Hapo nimepata majibu mwanangu. Jambo la kukamilisha.
Ya bana, kwanza niseme asante Homeboy, asante nyumbani kwangu mimi naheshimu support mnaonipa, lakini pia naheshimu, nashukuru.
Oh, Okay, so then it's okay. Poa mwanangu, poa poa. So then it's okay. B2K huyo hapo. Umemsikiliza vizuri, tumepiga naye story hapa. Sema ukisikiliza wa jamaa, kwa wale ambao mmesikiliza huenda mjaelewa vizuri, kama kuna michanganyo hivyo wanatufanyia. Issue ambayo mimi naona kama inaweza ni kiki wanatutengenezea wa jamaa. Sijajua kwa upande wako, akili zangu, akili zako na mbayo wayu inaweza kama make kitu fulani hivyo. Umeendaka vizuri eh. DJ Nasi anatuambia kwamba kuna collab amepewa na B2K. B2K anatuambia DJ Nasi kuna ngoma aliomba afanye na B2K. B2K anasema bado hawajafanya, wakati Nasi anatuambia tayari wamefanya. Nasi anasema alimuunganisha B2K kwa jamaa kuitwa Maximizer na Touch. B2K anasema Maximizer hamfahamu Nasi na vitu kama hizo hapo. Kwa hiyo natumaini utakuwa umepata picha picha zako hivi, mimi niache kutafsiri nini. Natumaini utakuwa umeelewa, tumwachie mambo ya kutafsiri mafi au vipi bana eh? Ila kwa kile ambacho umekisikia ukichanganya na akili zako unaweza kupata kwamba kuna kitu fulani ambacho jamaa wamefanya na vitu kama hizo hapo. Huenda ikawa ni attention pia kukuweka kuhusiana na ngoma yao. Hii inaitwa Mwambie B2K. I go by the name Gami D, Gami the Doctor Tiba Burudani. Enjoy.
Ice FM.